Zangu nilikishavulia nguo, hivyo basi sharti niyaoge. Na ndio maana mpenzi mwanafunzi, leo hii nimekuandalia makala maalum ya Isimujamii:Sajili ambapo nitatazama sajili ya dini au ya maabadini. Basi jiunge nami leo ili niweze kuchambulia sifa zote 29 za sajili ya dini au sajili ya maabadini. Mpenzi mwanafunzi, sifa za lugha ya kidini hupatikana kupitia kwa maandishi matakatifu, mahubiri maabadini, tendi au vitendo maabadini. Nyimbo zinazohusu dini pia zitatumiwa ili kueleza sifa za sajili hii ya dini. Hivyo basi leo hii nitakuelekeza kwenye sifa zote 29 za sajili ya maabadini au za lugha ya dini. Nitatazama vipengele vyote vya kimtindo na vya lugha kama vile: kwanza kabisa, katika sajili hii kuna matumizi ya msamiati wa kidini au msamiati maalum au msamiati teule au tuite lugha ya kipekee. Hivyo si ajabu kasikia wahubiri wakitumia maneno kama vile Bwana asifiwe, mwamba imara, sadaka, mchungaji. Haya ni maneno ambayo ukisikia moja kwa moja utajua kuwa kwa hakika umo katika labda katika kanisani au umo katika msikitini. Sifa ya pili ni kwamba lugha hii huwa ni lugha ya kushawishi au lugha ya kuvutia, kwamba wahubiri wa madhehebu mbalimbali watatumia lugha hii ili kuwashawishi au kuwavutia waumini kanisani. Sifa ya tatu ni kwamba kuna hali ya kurejelea vifungu kutoka kwa vitabu vitakatifu au kutoka kwa misahafu. Kwa mfano, utasikia wahubiri wakisema kuwa Biblia inasema waliokabidhiwa vingi wanatarajiwa kutoa vingi na kadhalika. Vile vile, sifa ya nne ni kwamba kuna hali ya kuchanganya na kuhamisha ndimi au kuchanganya msimbo. Mfano, si ajabu ukasikia wahubiri wakisema kwamba neno linasema kuwa love your neighbor jinsi unavyojipenda mwenyewe. Hapo amechanganya ndimi. Sifa ya tano ni kwamba kuna matumizi ya lugha rasmi, sanifu au lugha inayozingatia sheria za kisarufi. Mhubiri anaweza kutumia lugha sanifu katika mahubiri yake. Sita, mpenzi mwanafunzi, ni kwamba lugha hii ya dini ni lugha yenye toni kali au ya kukemea au ya vitisho au ya ukali au ya kuamrisha. Kwa mfano, si ajabu ukasikia wahubiri wakisema kuwa ikiwa mguu wako ndio unaokupotosha ukate na utupilie mbali, kwamba ni vyema kuingia katika ufalme ukiwa kiwete au kilema. Saba ni kwamba kuna matumizi ya maswali balagha. Kwa mfano, unaweza ukasikia mchungaji akisema kuwa kuna yeyote asiyetaka kumwona Yesu. Hilo ni swali ambalo kwa hakika halihitaji jawabu. Nane ni kwamba ni lugha ya mafumbo au jazanda. Hivyo kuna matumizi ya jazanda au stiari. Kwa mfano, unaweza sikia wakitumia neno mwana mpotevu kumaanisha mwenye dhambi, au wakatumia neno kondoo kumaanisha waumini. Tisa ni kwamba kuna hali ya kurudiarudia, kuradidi, kusisitiza vifungu vya vitabu takatifu. Kwa mfano, unaweza pata mhubiri anaanza kusema Bwana asifiwe, kisha hadhira wakajibu amina. Mhubiri akauliza tena Bwana asifiwe, hadhira wakarudia wakajibu amina. Kisha mhubiri naye akarudia kusema amina na hadhira wakajibu amina. Hivyo pale kuna hali ya kurudia rudia neno amina na neno Bwana asifiwe. 10 ni kwamba lugha hii ya dini huwa na matumizi ya ucheshi kiasi cha haja. Ni lugha changamufu au ni lugha ya kuchekesha. 11, mpenzi mwanafunzi, ni kuwa lugha ya dini au ya maabadini ni lugha ya unyenyekevu, ya upole, ya kubembeleza, ya kusihi, ya kutasfidi lugha. Kwa mfano, ukapata mchungaji anasema kuwa Mariamu akawaambia malaika, hili linawezekana vipi na hali simjui mwanamume? Hapa mpenzi mwanafunzi, dhana kujua pale nimetumiwa badala ya neno kujamiana. 12 ni kwamba hii lugha huwa ni lugha sahili, nyepesi au rahisi. Mpenzi mwanafunzi, ni muhimu kuteua lugha ambayo itaeleweka na waumini wengi. Ni muhimu kuepuka istilahi za kitaaluma ambazo huenda zikawatatiza waumini wa kawaida. 13 ni kwamba lugha hii ni lugha isiyo rasmi, ni lugha legevu, ni lugha chapwa au kuna hali ya kuboronga sarufi. Kwamba katika sajili hii kanuni za sarufi huwa hazizingatiwi.
bora ujumbe ueleweke. 14 kwamba lugha ni lugha ya ishara au kuna matumizi ya viziada lugha. Hivyo kwa mfano, mhubiri anaweza tumia ishara za mikono kama vile kupiganisha viganja kuonyesha kukubaliana na usemi, au akatumia maso lugha kama vile kukonyeza jicho, au hata kutumia ishara za kichwa kama vile kutingiza kichwa na kadhalika. Wakati mwingine, mpenzi mwanafunzi, huwa ni lugha ya maigizo ambao mhubiri hulazimika kuigiza matendo fulani ili kufanikisha mahubiri yake. 16 ni kwamba kuna matumizi ya sentensi fupi fupi au sentensi ndefu ndefu, ambapo mhubiri anaweza kutoa maelezo yake kwa sentensi fupi fupi au hata akatumia sentensi ndefu. 17 ni kwamba hii lugha huwa ni lugha yenye matumaini, kwamba neno la Mungu linanuiwa kumpa binadamu tumaini la maisha bora. Hii ni njia mojawapo ya kuwavuta na kuwahifadhi waumini katika madhehebu mbalimbali. Hivyo utasikia mhubiri akisema kuwa anaweza, anaweza Bwana, au mwinjilisti akasema njooni kwangu mliolemewa na mzigo mzito nami nitawapumzisha, au akasema ni mfariji, ni mfariji Yesu. 18 ni kwamba lugha ya dini huwa na matumizi ya wimbo. Nyimbo mbalimbali huimbwa ili kuwatumbuiza waumini kanisani. 19 ni kwamba ni lugha ya heshima au ya adabu, kwamba katika sajili ya dini au lugha hii ya dini hutumia lugha ya heshima na adabu ili kudumisha heshima kwa Mungu na kwa waumini. Kwa mfano, utasikia wakitumia neno kama vile Bwana Askofu, ndugu mwinjilisti na kadhalika. Sifa 20 kwamba ni lugha ya kusifu au lugha iliyojawa na wasifu. Kwa vile nia ni kumsifu Mwenyezi Mungu, lugha ya kusifu hutumika kwa kiasi cha haja. Sifa 21 ni kwamba ni lugha ya toba au kuna hali ya kutubu. Waumini kanisani huhimizwa kutubu dhambi zao. Sifa ya 22 ni kwamba kuna matumizi mapana ya chuku. Wahubiri wanaweza kutilia chumvi mahubiri yao ili kuwavutia na kuwanasa makini waumini. Sifa 23 ni kuwa ni lugha ya kushukuru au lugha ya kutoa shukrani au lugha ya kuelekeza, ambapo waamini humshukuru Muumba kwa yote aliyowatendea. 24 ni kwamba ni lugha yenye utaratibu fulani au fomula maalum. Katika baadhi ya madhehebu, mpenzi mwanafunzi, zipo sala ambazo hukaririwa na waumini wote kwa pamoja, kama vile sala ya Bwana au ile sala ya Salamu Maria katika dhehebu ya Katoliki. Sifa 25 ni kwamba kuna matumizi ya lugha ya kikale ambapo mara nyingi hutumia Kiarabu au Kirumi. Si ajabu ukapata msamiati ya zamani katika dini mbalimbali au katika maandishi ya Kristo pamoja na maneno ya Kiingereza. Kwa mfano, ukapata neno kama vile thy kumaanisha yako na thee kumaanisha wewe. 26 ama sifa 26 ni kwamba ni lugha ambayo imejaa hali ya kumsawiri binadamu kama kiumbe dhaifu au kiumbe kitegemezi. Katika sajili hii mwanadamu husawiriwa au huchorwa kama kiumbe dhaifu sana. Kwa mfano, utapata wahubiri wakisema kuwa Mungu unanichunguza na kunijua, unanijua mambo yote maishani mwangu, nikija mbinguni upapo na kadhalika. 27 ni kwamba kuna matumizi ya lugha ya kushauri na kuelekeza. Misaafu kama vile Biblia, mpenzi mwanafunzi, hutumia lugha ya kushauri na kuelekeza kutenda mema. Kwa mfano, utapata maneno kama vile ombeni nanyi mtapewa, kesheni mkiomba. Hii ni lugha ambayo hutumiwa ama maneno ambayo hutumiwa kushauri ama kuelekeza watu fulani. 28 ni kwamba kuna matumizi ya lugha inayonuiwa kuibua hisia za udugu na utangamano. Wahubiri hutumia lugha inayowafanya waumini kuhisi kuwa wao ni washirika katika familia ya dhehebu husika au familia ya mbinguni. Kuna matumizi ya mara kwa mara ya maneno na virai kama vile ndugu na dada, kaka zangu, kondoo wa kundi moja na kadhalika. Sifa ya mwisho, sifa 29 ni kwamba huweza kutumia usimulizi, yani sajili hii huweza kutumia usimulizi katika kueleza ama kufafanua mahubiri yao. Mfano, kuna matumizi ya mbazi kama vile mbazi ya mwana mpotevu. Mpenzi mwanafunzi, tumefika mwisho.